Waathiriwa wa mafuriko katika kaunti ya Tana River sasa wanataka serikali ya kaunti hiyo kuharakisha mpango wa kuwapa vifaa vya kujenga makazi mapya, wakisema wanapitia changamoto nyingi za kimaisha. Serikali ya kaunti hiyo inanuia kuwahamisha wenyeji wa vijiji vya Mororo, Ziwani na Bakuyu kutoka eneo lililofurika na kuwapa makao ya kudumu na salama katika sehemu iliyotengwa. Waathiriwa hao ambao wamehamia sehemu hiyo wanalalamika kukosa huduma na bidhaa muhimu kutoka kwa serikali na kutaka idara husika kuharakisha utoaji wa huduma hizo.
Tafadhali tunaomba mkuje haraka. Saa hii tumeishi kama mbuzi mahali moja. Hii jambo ikuje ipimwe sehemu hii, kila mtu apatiwe ploti yake, na yale msaada walisema watakuja kupeana mabati, watakuja kupeana miti za kujenga naye na vitu vingine vingi. Wanasema isiwe tu ni mdomo wanaongea, tunataka vitendo. Tunataka watokee hapa watusaidie na waweze kugawanya, kila mtu apate sehemu yake na kila mtu ajitayarishe njia gani anaweza kujenga ploti yake.
Kutoka tukuja hapa hatujaiona MCA hata kuja kutuambia habari zenu, hajai sema. MP, area MP, Bura constituency hata siku moja. Na hii ndio ile barabara kubwa yenye inapitanga wakubwa wote, hajai kuja kusema habari zenu, mmelalaje, hajai sema. Nauliza mimi, kwani sisi tumekosea nini?
Wengine wetu hawajapata hema, wengi sana hawajapata hema, wenye wamepata mahema ni kidogo sana, na ile janga tunapitia hapa ni janga kubwa sana.
Usiku tukilala tunasikia tu fisi na nguruma hapa juu. Wuu, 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 na tunafumulia tu tunalala. Hapa tunashinda tuna njaa na tunashinda tunalala tuna njaa. Maji manye hatuna, chakula hatuna. Huko mahali tunatoka ni mbali. Hakuna kibarua sisi tunaweza kufanya hapa. Huko wakati tuko walikuwa tunakimbilia kimbilia huko tunapata kidogo ya watoto tunakula.